Na kwa tabasamu kubwa, bashasha kubwa, namna ambavyo mambo yametekelezwa kwa kasi na nguvu kwelikweli. Naomba tumpongeze kwa mara nyingine. Sasa nimemwona Mheshimiwa Mwene aliposikia nimempongeza mwenyekiti, asema mimi mbona sijapongezwa? Tumpongeze na Mwene. Haya. Sasa naendelea kukumbusha kwa wale ambao wanasikiliza kupitia Chalinze FM, lakini pia kwa wale ambao wanatazama moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani YouTube ile ya Chali TV pamoja na Global TV, waendelee kutuma maswali, lakini pia kwa Chalinze FM wao waendelee kutuma maswali kupitia ile nambari ya studio iliyozoeleka ya kawaida ambayo ni 0674929222. Lakini pia naendelea kukumbusha ili na naingizia tu wazazi kuendelea kuandikisha watoto wao shule. Muda umefika. Sasa ni wasaa wa wakuu wa taasisi kueleza utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, tukianza na TANESCO, dakika 10. Karibu TANESCO.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwa majina naitwa Salma Muharram, manager TANESCO Chalinze. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha leo kuwepo hapa katika kuwasilisha taarifa fupi inayohusiana na TANESCO kutokana na miradi ya maendeleo ambayo imetekelezeka kuanzia 2021 mpaka 2023 kuelekea 2024. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu mimi uwepo wangu sio kwamba ni mwenyewe kwamba nimejiweka pale. Yote hayo ni mipango ya Mheshimiwa Rais kupitia TANESCO, nikawepo hapa TANESCO kwa ajili ya kusimamia miradi yote inayotekelezwa ndani ya halmashauri ya Chalinze kama TANESCO wilaya ya Chalinze. Nipende kutoa taarifa fupi wa wananchi, wapendwa wananchi na waandishi wa habari, wananchi wa halmashauri ya Chalinze. Miradi iliyotekelezwa katika halmashauri ya Chalinze ni mingi sana, lakini nitaelezea tu kwa kifupi miradi ile ambayo imetekelezwa pia kwa pesa kubwa. Na miradi hiyo imepelekea pia kuweza kuwa na wateja wengi kutoka Chalinze, kwa sababu mpaka sasa, mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 tuna idadi ya wateja 30,795. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuwezesha hii miradi kutekelezeka huku, ndio maana tukawa tuna wigo mkubwa wa wateja ambao wengi wanapata umeme, lakini pia miradi bado inaendelea. Lakini pia nichukue nafasi hii, ndugu waandishi wa habari na wananchi wa halmashauri ya Chalinze, niwaeleze na niwaambie kwamba katika halmashauri yetu ya Chalinze tumebahatika, kuna mradi unatekelezwa ambao ni wa kituo kikubwa kabisa cha kupozea umeme utakaopokea umeme utakaozalishwa kule Julius Nyerere, bwawa ambalo linajengwa kwa Tanzania, nafikiri ndio litakuwa ni bwawa kubwa kabisa kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Bwawa hili lina kituo hichi cha kupozea umeme ambacho kinajengwa pale Magome kina gharama ya shilingi bilioni 29.8. Kwa hiyo tunaona jinsi umuhimu tuliopewa wana Chalinze kuhakikisha mradi mkubwa kama huu, sisi tunakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutakaofaidika kwa mradi huu unaotekelezwa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuelezea miradi ambayo ilipeleka umeme katika maeneo 14. Kuna maeneo 14 ilipita miradi ya ujazishi ambayo miradi hii ilianza 21, 22, lakini mpaka sasa wale walipewa wakandarasi ambao wanatekeleza huu mradi walipewa kuongezewa wigo, na mpaka leo hii bado tunaendelea kuunganishia wateja katika maeneo hayo. Vitongoji maeneo hayo ni Chamakweza, Pingo Zahanati, Chahua, Mdaula, Magome, Mkwazu, Funta A, Funta B, Pongwe Msungura, Mkuyu, Msata, Munguatosha na Msegese. Wananchi wa halmashauri ya Chalinze ambao moja kwa moja mmeguswa kwenye maeneo hayo, nafikiri nyinyi ni mashahidi ya utekelezaji wa miradi hii.
Lakini pia waandishi wa habari pamoja na wananchi wa kutoka halmashauri ya Chalinze, napenda nichukue nafasi hii kuelezea pia kuna miradi ambayo inakamilisha vijiji vyote vya Chalinze kupata umeme, ambao miradi hii pia ilianza 22, 23, lakini mpaka hivi tunavyoendelea mpaka 24 Disemba vijiji 19 vitakuwa vimeshakamilika kuunganishia mpaka wateja wote na kuhakikisha vijiji 74 kutoka katika halmashauri ya Chalinze vyote vina umeme. Nafikiri nyinyi ni mashahidi kwa sababu awamu ya kwanza ya wigo wa kilomita 1 ulikamilika na saizi tunaendelea na wigo wa kuongeza kilomita 2 katika vijiji hivi 19. Napenda nivitaje vijiji hivi na gharama ya mradi wa kukamilisha hivi vijiji 14 ni shilingi za Kitanzania bilioni 8.5. Napenda nivitaje vijiji hivi ambavyo vinakamilisha vile vijiji 74 kutoka ya Chalinze. Tukamisasa, Pongwe Kiona, Pongwe Mnazi, Milo, Buyuni, Kifuleta, Kikwazu, Mpaju, Kwang'andu, Gongo, Matipwili, Saadani, Masimbani, Kweikonje, Mindukena, Kilemela. Hii kuwajulisha pia tuna bajeti ambayo tumepata ambayo tunaendelea nayo ya kuhakikisha miundombinu yetu iko salama ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu, na tumetumia zaidi ya bilioni 3 katika kuhakikisha tunatengeneza miundombinu ikiwemo kubadilisha zile nguzo za miti na kuweka nguzo za zege. Nyinyi wenyewe mashahidi wa wananchi wetu, lakini pia ndugu wanahabari, tukipita hii Dar es Salaam tutakutana na nguzo za zege upande wa kulia, zote zile tunabadilisha zile nguzo za miti na kuweka za zege, kwa sababu tukiweka nguzo za zege, nguzo za zege haziozi, nguzo za zege haziwezi zikachomwa moto. Kwa hiyo tutaimarisha upatikanaji wa umeme. Lakini pia tukija kwenye upande wa laini ya kutoka Chalinze kwenda Mbwewe, yenyewe pia tumejenga laini nyingine kabisa upande wa kulia tukitokea huku, na yenyewe pia ina nguzo za zege. Yote hiyo ni kuimarisha na kuhakikisha umeme unapatikana kwa kila wakati na kwa uhakika, kwa sababu ya kuondosha changamoto zile ambazo zilikuwa zinapelekea nguzo kuungua au nguzo kuoza. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuwajulisha kwamba baada ya kumaliza kukamilisha kama ilani inavyosema kukamilisha kupeleka umeme kwenye vijiji vyote vya Tanzania, na kwa upande wetu upande wa Chalinze vile vijiji 19, awamu inayokuja sasa hivi ni kupeleka umeme katika vitongoji vyote vya halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo tumeshafanya tathmini, walishapita watu wa REA kwa ajili ya kupeleka hiyo wigo serikalini kuhakikisha miradi yote inatekeleza. Niwaambie tu kwa upande wa TANESCO sisi bajeti zetu zote zinatoka serikali kuu. Maana yake ni serikali ndiyo inayotekeleza miradi hii kuhakikisha watu wote tunapata umeme. Nawasilisha ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi wa Chalinze.